Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo ningependa tuzungumzie kuhusiana na appetite. Kama kuna uhusiano mkubwa sana kati ya appetite na uzito mkubwa au obesity. Kimaana kwamba appetite inaweza ikakutawala, hatimaye ukapenda kutumia kitu fulani au kula kitu fulani kupita kiasi, na pengine ina madhara katika mwili wako, na mwisho wa siku ikakuletea matatizo makubwa. Sasa hebu tuangalie maana ya appetite. Tunasema appetite tunaweza tukaitafsiri kama hamu au uchu au tamaa au passion au hamu ya kula. Wengi tunaijua hivyo. Na mara nyingi appetite inatawaliwa na eneo la kati katika ubongo, tunaita command center. Kwa hiyo ni kitu ambacho we mwenyewe unaweza ukajicontrol. Appetite ni msukumo wa silika ambayo hutuendesha kuridhika na mahitaji yetu ya kila siku. Lakini pia huendesha tabia, tunaita ni drives behavior. Kama unahitaji kula, appetite inakuelekeza au inakwambia ule au utafute chakula. Na kama unahitaji labda tendo la ndoa, appetite inakufanya utafute mwenzako. Lakini wanyama appetite zao ziko automatic, ni timing tu of course, kwa sababu hawana utambuzi. Ila binadamu anaongozwa na mfumo wa ubongo, cerebral cortex, hasa eneo la mbele tunaita frontal lobes, huhusika sana katika kutawala appetite. Ni kama mota vile. Kwa hiyo katika somo hili tunaenda kuangalia madhara ya kuto control appetite yako wewe na hatimaye kakupelekea uzito mkubwa au kuwa mtumwa katika kitu fulani, kama vile vinywaji vya sukari, vyakula vya mafuta kama chipsi. Hivyo tunaenda kuangalia, je, wewe ndio unaitawala appetite yako au appetite ndio inayokutawala? Lakini watu wengi appetite ndio inayowatawala, wakati wao ndio nitakuwa watawale appetite. Sasa kuna maswali ya kujiuliza katika eneo hili. Je, ni muhimu kurudisha appetite yako? Na kama ni hivyo, ni kwa kiasi gani? Na nini matokeo ambayo appetite itabeba endapo utairidhisha? Kitu cha muhimu cha kuzingatia ni kuangalia kwa upande wako kama umekuwa mtumwa wa appetite, tunaita slaves to the appetite. Mwingine anatamani kula kinachomletea shida, ingawa anajua kabisa ni hatari kwake, lakini unakuta anakula, anatumia.
Na endapo kama umekuwa mtumwa wa appetite, basi njia zifuatazo zitakusaidia kufundisha appetite. Tunasema kwamba uwezo ukabadilisha appetite, lakini tunaifundisha, unairekebisha ili uweze kuwa na tabia tofauti na ile ya mwanzo. Kwanza kabisa ni kwamba inatakiwa ule taratibu na utafune chakula taratibu sana. Hii njia inasaidia au inaweza ikarekebisha appetite na ukawa vizuri kabisa. Lakini njia ya pili ni kunywa maji ya limao katikati ya mlo. Jaribu kupata juisi ya limao. Hii ita control au itatawala appetite ya kupenda kitu kupita kiasi. Lakini njia nyingine namba tatu ni pamoja na kutumia sana vyakula vya kambalishe, mboga za majani zilizochemshwa vizuri, jamii za ngano nzima kama kande lake au chochote, lakini kisiwe kimekobolewa. Vyakula ambavyo vimekobolewa hupelekea mtu kuwa na appetite zaidi, unaona, na utashindwa kucontrol au kutawala appetite. Kwa hivyo tunashauri uweze kupata jamii au vyakula vyenye kambalishe angalau kwa kiasi kikubwa. Unaweza ukapata juisi ya matunda ambayo haijachujwa na wala haijawekwa sukari nusu saa kabla ya kula au baada ya kula nusu saa. Lakini pia unaweza ukapata jamii za mbegu mbegu kama chia seed, flax seed. Hizi mbegu husaidia sana kuweka appetite kuwa vizuri. Naishia hapa siku ya leo, lakini somo hili litaendelea mpaka tutakapoimaliza, ambapo sehemu itakayofuata itasema namna ya kuelimisha appetite, namna ya kuifundisha ili uweze kuwa tofauti, ili uweze kuondoa mazoea ambayo umezoea. Hiyo itakuwa ni sehemu ya kwanza, lakini kutakuwepo na sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Usisahau kusubscribe, kushare na comment.